Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wana Arusha, binafsi nimepata nafasi ya kuhudhuria sherehe mbalimbali za Mei Mosi. Nimeshuhudia hamasa za wenyeji, lakini mwaka huu 2024 wana Arusha mmetisha, jipigieni makofi wenyewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali yoyote na mimi niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema ambaye kwa fadhila zake ametuwezesha kujumuika pamoja katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani tukiwa na afya njema. Lakini pia naungana na wafanyakazi wote nchini kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kukubali kuungana nasi wafanyakazi katika siku hii muhimu kwetu. Lakini pia naendelea kuungana na wafanyakazi wote nchini kumpongeza na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa mzuri ya kuboresha shughuli za kazi mahali pa kazi, na leo tumeona mabango mbalimbali yakimpongeza rais wetu. Kwa kweli naomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninapenda kuungana na kamati ya maandalizi pamoja na wafanyakazi kukupongeza na kumshukuru Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwa maandalizi haya mazuri, makaribisho toka tulipoingia jijini Arusha, lakini pia tunaona hamasa kubwa kwenye sherehe hizi za wafanyakazi duniani hapa nchini kwa mwaka huu wa 2024. Hongera sana Mheshimiwa Makonda na wananchi wote wa mkoa wa Arusha. Ndugu wananchi, siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambayo huadhimishwa kila mwaka, ni siku maalum kwa ajili ya wafanyakazi kwa lengo la kutafakari, kutathmini na hasa kuona namna walivyotekeleza malengo waliowekewa katika mwaka husika. Aidha, ni siku ambayo inatupa fursa wafanyakazi wote duniani kuweka mipango kwa ajili ya mwaka unaofuata, na ndiyo maana inafanyika kipindi ambacho nchi nyingi duniani zinakuwa katika maandalizi ya bajeti. Hivyo siku hii kwetu ni muhimu sana na inatukumbusha wajibu wetu wafanyakazi wa kujadiliana kwa pamoja kupitia changamoto zetu, mafanikio yetu, na hasa katika kuweka mpango wa utendaji wetu wa kazi na pia kutafuta ufumbuzi ya yale yote ambayo yametukwaza katika kipindi chote cha mwaka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nawashukuru sana viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, na pia wenye viti na makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi wakiwemo RAAWU, TUICO, TRAU, DOUTA, CWT, TIPAU. Kwanza kwa ushirikiano mkubwa katika maandalizi ya maadhimisho haya na kuhakikisha kwamba maandalizi yetu yanafanikiwa. Kwa kweli tumefanikiwa, na nawashukuru sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa kazi kubwa ya maandalizi. Ushirikiano huu ni ishara tosha kwamba tunatekeleza vizuri dhana ya utatu kama tulivyoelekezwa na katiba ya Shirika la Kazi Duniani, na ninaahidi ofisi yangu itaendelea kuimarisha utatu huu na kuhakikisha kuwa tunazungumza lugha moja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kwamba sherehe hizi ni za wafanyakazi, kipekee kabisa niwashukuru sana Watanzania wote wakiwemo wakulima na wafanyabiashara kwa kujitokeza kwao kwa wingi kuja kushiriki nasi kwa kutoa michango yao mbalimbali kwa lengo la kufanikisha maadhimisho haya ya wafanyakazi yanayofanyika leo hapa mkoani Arusha. Hiki ni kielelezo tosha cha upendo, umoja na mshikamano tulionao kati yetu wafanyakazi, wakulima na wafanyabiashara hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kutumia nafasi hii pia kupongeza sana watumishi wote kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuunga mkono kwa kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Sisi sote ni mashahidi wa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tumeona mabadiliko mazuri kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia pia na kijamii. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ndugu wafanyakazi, tumekuwa nguzo kubwa katika kuhakikisha maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais yanaleta maendeleo kwa Watanzania wote. Na sasa tunaweza kusema kwa miaka hii mitatu tumefikia hatua mzuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nihitimishe salamu zangu kwa kuendelea kuungana na Watanzania kukupongeza sana kwa maadhimisho haya siku ya leo ya wafanyakazi duniani tunayosherehekea hapa nchini, na mwaka huu tunasherehekea chini ya kauli mbiu ya Shirika la Kazi Duniani inayosisitiza upatikanaji wa haki za kijamii haswa kwa kuzingatia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wafanyakazi wenzangu, kwa namna taifa letu ambavyo limepitia kwenye madhara ya uwepo wa mvua nyingi kwa mwaka huu na kuleta athari ya mafuriko, tumepoteza ndugu zetu, vifaa, vyakula, miundombinu na mambo mengine. Niwasihi wafanyakazi wenzangu kuchukua tahadhari na kufuata ushauri unaotolewa na mamlaka mbalimbali za hali ya hewa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima niendelee kukupongeza, nikushukuru kwa nafasi hii niliyopewa ya kutoa salamu fupi. Asante sana kwa kunisikiliza.